Mtazamaji, kama unavyoona, hii si bahari wala ziwa, lakini ni mafuriko ambayo yametokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha kutoka ukanda wa juu. Lakini mafuriko haya yamefunika kipande cha barabara hii ya Mbalizi Mkwajuni takribani kilomita 3.5, ambapo hivi sasa hakuna uwezekano wa kirahisi katika kuivuka barabara hii kutoka ng'ambo ya Kanga kuelekea upande wa Mkwajuni. Hapa nazungumza na wataalamu wa TANROADS kutaka kujua pengine tathmini ya urejeshaji wa miundombinu ya barabara hii iliweze kupitika ikoje.
Tukaanza kurekebisha pale eneo la Mbala ili mitambo iweze kupita kuja huku. Jana tukaanza kazi hapa, lakini kama mnavyoona pale tulianza kuweka kifusi, isipokuwa inaonekana kuna mvua zimenyesha huko juu ambazo zimeongeza maji zaidi, na ndio sababu hata kile kifusi kimeloa. Kwa hiyo tunangoja kidogo haya maji yapungue ili tuweze kuendelea na lengo. Tukishaweka kifusi hapa tu, ili mitambo ipite, tufike mbele tuweke kontena lingine. Nafikiri mmeliona liko kule. Tukishaweka kontena ili tunapata nafasi tena ya kupitisha mitambo, tunasogea mbele, tunaendelea kuweka tena lingine ili tufike mahali tuone sasa maeneo ambayo yamebaki ni kiasi gani na tufanye nini ili angalau tuone barabara iweze kupitika. Sisi malengo yetu tulikuwa tunategemea angalau baada ya siku 7 tuweze kurejesha mawasiliano kama kutakuwa hakuna mabadiliko yote ya maji kuongezeka.
Serikali ya mkoa pia imeshauri njia za utaalamu wa kisayansi zitumike kufanya utafiti wa tabia ya nchi ya bonde hili ili kupata suluhu ya muda mrefu ya changamoto ya mafuriko katika eneo hili. Na hapa mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela anabainisha.
Hii barabara hii ya Mbalizi Mkwajuni mpaka Makongorosi iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa maana hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami kabla ya 2025. Hii barabara itakuwa imejengwa. Haya matatizo yote tunayoyapitia sasa hivi ni matatizo ya muda mfupi. Taarifa nilionayo kama mkuu wa mkoa ni kwamba pindi mvua zitakapokuwa zimetulia, ujenzi wa kudumu utaanza kufanyika kwenye barabara hii, na TANROADS wameshapewa kibali hicho na kandarasi wameshaitangaza. Sasa hivi sisi tunachohangaika ni kutafuta jibu la muda mfupi. Ndio maana tangia tatizo hili limeanza mwezi jana, sisi kama mkoa, lakini pia kwa kushirikisha Wizara ya Ujenzi, kwanza mkandarasi anayekarabati hii barabara yuko field, lakini pia na sisi tumekuwa tukitafuta minsi zingine za kuongeza. Sisi kama mkoa tumetafuta makontena wakayakarabati, ndio haya ambayo wanakwenda wanayaweka. Sasa wangekuwa wameyaweka yote kwa wakati ule ambapo mvua zilikuwa zimepungua, kusingekuwa na madhara haya makubwa. Lakini sasa hivi madhara ni makubwa haya kutokana kwanza yale makontena hawakumaliza kuyaweka. Wakati wanataka kuyaweka, mvua zikawa zimeongezeka na maji yameongezeka. Kwa hiyo huwezi kufanya ile kazi. Kwa hiyo wananchi wetu sasa wa haya maeneo mawili ya Mkwajuni na Nkanga hawawezi kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wananchi wa Mkwajuni na hasa wilaya ya Songwe sasa inabidi kwa shughuli zao zote wapitie Chunya. Safari inakuwa ndefu, gharama za usafiri zinakuwa kubwa. Lakini si kwamba serikali imekaa kimya. Ndio maana mnatuona tupo na TANROADS wapo na mkandarasi yupo. Lakini ili tupate pia jibu la kudumu, sisi tumeona kuna haja ya kukutana wataalamu wa mazingira, wataalamu wa bonde la Rukwa, tukutane na wataalamu wa kilimo. Tunataka tupate picha kwa kupitia drones, wapige picha juu ili tuone ukubwa na tabia ya huu mto na maji haya yanayoonekana hapa, kwa sababu zamani maji haya yote yalitakiwa yapite kwenye mto. Yamkini kuna ukingo wa mto huu ambao umebomolewa huko, ndio maana haya maji yanasambaa huko. Sasa lazima tujue nini kilichosababisha. Ndiyo maji haya yanayoonekana hapa yametokea mbali, yanatokea maeneo ya Tabora, Rukwa, lakini na Chunya. Songwe kama mnavyoiona hapa tulipo sasa hizi, jua kali hili na joto na jasho linatoka, lakini maji ndio haya. Haya maji ni matokeo ya mvua zilizonyesha sehemu zingine na kuja hapa ili yaingie kwenye ziwa Rukwa. Kwa hiyo lazima tujue nini kilichosababisha matatizo huko juu, ndipo tutakapopata ufumbuzi wa kudumu hapa. Kwa hiyo sisi tumekubaliana kwamba Jumanne tukutane na hawa wataalamu ili tuweze, baada ya kupata picha halisi ya huko mbele kuna nini, alafu tuweze kuongea na tutawajulisha wizara makao makuu nini ambacho sisi tunakifikiria, lakini wataweza kuleta wataalamu zaidi ili tuweze kuona namna gani tutapata ufumbuzi wa kudumu. Endelea kusisitiza kwa wananchi ili kwa kutumia mitumbwi, mizigo na binadamu isichanganywe. Mitumbwi hapa naiona mingi, basi wawe na mitumbwi ya kubeba mizigo, lakini na mitumbwi ya kubeba unaotakiwa au uzito unaolingana na uwezo wao wa kuendesha ule mtumbwi, na tunawafuatilia pia ili madhara kama yale yaliyotokea tulipopoteza mwalimu mmoja wa shule ya msingi hapa yasitokee tena.
Nazungumza na wananchi wakazi wa wilaya hii ya Songwe ambao wameeleza kwamba mafuriko haya yameleta adha kubwa hasa katika nyanja ya kiuchumi, lakini vile vile huduma mbalimbali za kijamii, ambapo hapa wanaeleza.
Serikali kwa kweli itusaidie, maana hata biashara zinashindwa kufanyika, bidhaa zote tunategemea kijiji cha jirani hapa. Ukifika pale kijiji kwetu kwa sasa hata maji ya kunywa ni shida, kwa sababu tunashindwa jinsi ya kwenda kuchukua, na huko Mkwajuni pia ni mbali, gharama usafiri na faida pia ni ndogo. Wewe na pikipiki 10,000 ukiwa na bidhaa kama soda unakuta sababu umebeba kreti 5, lakini umesafirisha kwa shilingi 10,000, faida ni 10,000 hiyo hiyo. Kwa hiyo hamna unachokifanya. Sasa tupo tu kama hivyo, tukipata mitumbwi tukivuka sikio maji yakiwa kidogo kidogo tunavuka tunaenda, lakini maji yakizidi tunashindwa, tunabaki tu.
Kukatika kwa hii barabara imekuwa ni shida sana. Maji yakijaa kama hivi ndio hivi kama mnavyoona. Muda mwingine tupiti kabisa. Kwa hiyo tukakaa hata wiki nzima hujengeza kipato chochote kulingana na mfumo wa nini wa maji. Tegemea mazao kutoka Kanga au Mbala na sehemu nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana wao kupata huduma huku. Kama na hao jamaa wanatubalance. Ukiwa na pikipiki kama hivi, pikipiki ni shilingi 4,000, mimi nalipia shilingi 500.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.